بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله تعالى في هذه الليلة نواصل دروسنا في علم العقيدة من كتاب القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى للإمام العالم العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. وقد شرعنا في خاتمة الكتاب، ونأخذ هذه الليلة ترجمة مختصرة للإمام أبي الحسن الأشعري رحمه الله وغفر الله له، كما ذكر ذلك شيخنا رحمه الله تعالى. نعم، اقرأ. وهو الجواب الثاني، الجواب عن السؤال الثاني. نعم، اقرأ، بارك الله فيكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ولمشايخه وللحاضرين. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في كتابه القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى. والجواب عن السؤال الثاني أن أبا الحسن الأشعري وغيره من أئمة المسلمين لا يدعون لأنفسهم العصمة من الخطأ، بل لم ينالوا الإمامة في الدين إلا حين عرفوا قدر أنفسهم ونزلوها منزلتها، وكان في قلوبهم من تعظيم الكتاب والسنة ما استحقوا به أن يكونوا أئمة. قال الله تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. وقال عن إبراهيم: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. ثم إن هؤلاء المتأخرين الذين ينتسبون إليه لم يقتدوا به الاقتداء الذي ينبغي أن يكونوا عليه، وذلك أن أبا الحسن كان له مراحل ثلاث في العقيدة. المرحلة الأولى مرحلة الاعتزال.
نعم، يقول رحمه الله تعالى: الجواب والجواب عن السؤال الثاني، jawabu kuhusu swali la pili. Maana ametaja maswali pale, kuna maswali takriban matatu. Swali la kwanza ameshalijibu, sasa ameleta jawabu katika swali la pili. Akasema rahimahullah, anna Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah ta'ala wa ghayrahu min a'immati al-muslimin, kwamba Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah ta'ala na mwinginewe, yani asiyekuwa yeye na wengine miongoni mwa maimamu wa Waislamu, la yad'una li anfusihim al-ismata min al-khata, hawajadai katika nafsi zao kukingwa na makosa. Hakuna katika wao wanawazuoni yoyote, si Abul Hasan al-Ash'ari wala mwinginewe, alidai kwamba yeye hakosei, ni maasum. Hakuna anayelidai hilo. Bal lam yanalu al-imamata fi ad-din, Illa hina arafu qadra anfusihim, bali hawakuupata uimamu, hawakuupata uongozi katika jambo la dini isipokuwa wakati walipojua nafasi za nafsi zao. Pale walipojitambua kwamba nafasi zao ni zipi na wakakaa kwenye nafasi zao, basi ndipo walipopata uongozi katika jambo la dini. Bal lam yanalu al-imama, bali hawajapata uongozi fi dini, katika jambo la dini, illa hina arafu qadra anfusihim, isipokuwa wakati walipojua kadri au nafasi ya nafsi zao. Wanazzaluha manzilataha, na wakajiweka wao fi manzilataha, kwenye daraja zake. Wakana fi qulubihim min ta'dhimi alkitabi was-sunnah mastahaqqu bihi an yakunu a'imma, na kulikuwa katika nyoyo zao katika kuadhimisha kitabu na sunna kiasi ambacho walistahiki kwa kiasi hicho kuwa wao ni maimamu. Waliweza kuijaza sunna, kitabu na sunna katika nyoyo zao, wakaviadhimisha vitu hivi kwa kiwango cha juu sana, kiasi ambacho wakastahiki wao kuwa ni maimamu. Wakana fi qulubihim min ta'dhimi alkitabi was-sunna, na kulikuwa katika nyoyo zao katika kuadhimisha kitabu na sunna ma kiasi ambacho istahaqu bihi, wamestahiki kwa kiasi hicho, an yakunu a'immatan, kuwa ni maimamu au kuwa ni viongozi. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, waja'alna minhum a'imma, na tukafanya miongoni mwao kuwa ni viongozi. Waja'alna minhum a'imma, na tukafanya miongoni mwao kuwa ni viongozi. Yahduna biamrina, wanaoongoza kwa amri yetu. Lamma sabaru, wakati walipofanya subra, pale walipovumilia, sisi tukawapa uongozi. Wakanu biayatina yuqinun, na wakawa wanaziyaqini aya zetu. Wakanu biayatina yuqinun, na wakawa wanaziyaqini aya zetu. Waqala an Ibrahim, na amesema Allah kuhusu Ibrahim, inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahimu alikuwa ni kiongozi. Inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahimu alikuwa ni kiongozi, qanitan, mtiifu, lillahi, kwa ajili ya Allah, hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kuachana na dini zote, hali ya kuwa ni mwenye kuachana na mila zote, mwenye kushikamana na Uislamu, ameachana na mila zote. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walam yaku minal mushrikin, na hakuwa katika washirikina. Walam yaku minal mushrikin, na hakuwa katika washirikina. Shakiran li an'umi, ni mwenye kuzishukuru neema zake Allah. Ijtabah, Allah amemteua. Wahadahu ila siratin mustaqim, na akamuongoza kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza katika jawabu la swali la pili. Hawa maimamu hawakuwa na madai ya isma, kwamba wao hawakosei, hakuna aliyelidai hilo, na kwa sababu walizijua nafasi zao na walikuwa wanaipa heshima kubwa na taadhim alquran na kadhalika sunna, wakaviweka katika nafasi kubwa kabisa katika nyoyo zao, na wakasimama katika jambo la dini kwa ukweli kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya kuwa ni maimamu, kwa sababu kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, fabisabri wal-yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din, kwa sababu ya subra na yaqini ndio hupatikana uongozi katika dini, si kwa sababu ya kampeni. Mtu akalipiga kampeni jambo hilo, akaliendea mbio, akalijengea mazingira, ataka ukubwa katika dini, Kisha akaupata ukubwa katika dini. Huwezi kuupata ukubwa ule ukubwa wa kisawasawa waliopata watu wa kisawasawa, ukubwa ule kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika sababu zake kubwa kabisa ni as-sabr wal yaqin. Ndio maana Allah akasema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun, na tukajalia miongoni mwao kuwa ni maimamu ambao wanaongoza katika jambo letu wakati waliposubiri, na walikuwa ni wenye kuziyaqini aya zetu. Kwa aya zetu wanaziyaqini, wanayaqini nazo. Kwa hivyo bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi din. Kwa atakutuambia kwamba maimamu wako namna hiyo, na kwa ufupi naweza kusema aimma, maimamu la yuhtaju bihim walakin yuhtaju lahum, yuhtaju lahum. Maimamu au imamu yoyote yeye mwenyewe si hoja, bali anatakiwa hujja katika anayoyasema na anayoyahukumu. Amesimama kwa dalili ipi? Kwa hujja ipi? Je, maneno yake haya yana ushahidi? Hasa katika mambo ya khilafu. Ama katika yale ambayo wameafikiana juu yake, basi hujja ni al-ijma', ni yale maafikiano yao, kwa sababu ijma' ni hujja inayojitegemea katika Uislamu. Baada ya kitabu wa sunna, kilichofuatia ni ijma'u al-umma, na ijma'u mujtahidi hadhihi al-umma, ijma' maafikiano ya mujtahidina katika umma huu. Ama katika yale masala ambayo hakuna ijma' ndani yake, wanawazuoni wamekhtalifiana, basi hujja iko katika mapokeo na hoja na dalili walizozitaja na sio dhati zao. Thumma inna haula'i almutaakhirin, kisha hawa waliokuja nyuma, alladhina yantasibuna ilayhi, ambao wanajinasibisha kwake. Kwake nani? Abul Hasan al-Ash'ari, yake tu Ali bin Ismail, Abul Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari, ambaye nasabu yake inakwenda mpaka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu Abu al-Hasan Ali ibn Ismail nasabu yake inakwenda mpaka kwa sahaba Abdullah ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari. Abu al-Hasan al-Ash'ari amezaliwa mwaka 260. Mwaka 261 amefariki al-Imam Muslim. 260 kabla ya mwaka mmoja kufariki Muslim ndio amezaliwa yeye. Kwa amekuja ni mutaakhir, amekuja katikati ya karne ya tatu, shapinduka karne ya tatu 260, na amefariki mwaka 324 akiwa na miaka 64. 260 mpaka 324 kwenye karne ya 4, robo ya kwanza ya karne ya 4 ndio amefariki Abul Hasan Ali bin Ismaila al-Ash'ari. Sasa anasema wengi katika wale waliokuja nyuma, waliochelewa, ambao wamejinasibu kwake. Hapa anawakusudia kuna tabaka ya mutaqaddimin katika Ash'ari na tabaka ya mutaakhirin. Sawa, tabaka mbili. Kuna watu wale wa mwanzo ambao tutawataja, na wengi katika hao ni wanafunzi wake, kisha wanafunzi wa wanafunzi wake, alafu na wale waliokuja baada ya hapo katika mutaakhirin kuanzia karne ya 5 ambao pia tutawataja kama vile Abu al-Maali al-Juwaini, Al-Ghazali, Abu Bakr ibn al-Arabi, Al-Shahrastani, Al-Razi, Al-Amidi na wengineo. Hawa waliokuja kuanzia karne ya 5 na kuendelea, hawa ni mutaakhirin, al-aimma al-mutaakhirun min a'immati al-ash'ari.
Sasa anasema kisha hawa waliokuja nyuma ambao wanajinasibisha kwake, lam yaqtadu bihi liqtidaa alladhi yanbaghi an yakunu alayhi, hawakumfuata yeye kufuata ambako wanatakikana wao wawe juu yake, an yakunu alayhi, wao kuwa juu ya kufuata huko, yani wawe katika msimamo huu, hawakumfuata hivyo. Wadhālika anna Abul Hasan kana lahu marahilu thalathun fil aqida, na hilo ni kwamba Abul Hasan al-Ash'ari alikuwa na yeye vipindi vitatu katika aqida, amepita katika vipindi vitatu katika aqida. Almarhalatu alula marhalatu al-i'tizal, marhala ya kwanza ni marhala ya i'tizali, kuwa yeye katika madhhabi ya Mu'tazila. I'tanaqa madhhab al-Mu'tazila 40 aman, aliyakumbatia madhhab ya Mu'tazila kwa miaka 40, yani tangu kukua kwake, tangu utoto wake, kwa sababu yeye amezaliwa kwenye nyumba ambayo i'tizali imo. Baba yake aliyemuolea mama yake ambaye ni Abu Ali al-Jubbai al-Mu'tazili. Abu Ali al-Jubbai ni Mu'tazili katika maimamu wa i'tizali, ndiye aliyemuoa mama yake Abu al-Hasan al-Ash'ari Ali ibn Ismaila, na akamlea na akamsomesha, akakuwa katika i'tizali mpaka amefika miaka 40. Yeye ni Mu'tazili kwa kile alichokisoma kutoka kwa baba yake wa kambo Abu Ali al-Jubbai Muhammad bin Abdul Wahhab al-Jubbai. Ali kwa maana Abu Ali Muhammad bin Abdul Wahhab al-Jubbai ambaye alifariki mwaka 303. Huyu ndio alikuwa baba yake mlezi na ndiye mwalimu wake na ndiye shekhe wake mpaka amefikia umri wa miaka 40 yuko katika hali hiyo. Kwa maana tangu mwaka 260 mpaka umeingia mwaka wa 300 yeye msimamo wake uko hivyo. Kwa hiyo anahesabu mpaka kipindi chake cha utoto na kukua kwake. I'tanaqa madhhab al-Mu'tazila 40 ama, aliyekumbatia madhhabi ya Mu'tazila kwa miaka 40. Yuqarriruhu, alikuwa akiyathibitisha akiyakariri madhehebu hayo, wayunadhiru alayhi, na alikuwa akijadiliana juu yake kwa kuyatetea. Thumma rajaa anhu, kisha akarudi kuyaacha madhhabu hayo. Wasarraha bitadlili almu'tazila, na akaweka wazi katika kuwatia kwenye upotevu Mu'tazila. Hakuangalia kwamba huyu ni shekhe wangu kanisomesha mimi Abu Ali al-Jubbai, huyu mimi ni baba yangu mlezi, baba wa kambo kamuoa mama yangu. Hawa ni dhullal. Wasarraha bitadlili almu'tazila, kwa sababu ndiyo haki. Akaweka wazi katika kuwatia upotevu, katika upotevu Mu'tazila. Wabalagha fi radd alaihim, na akavuka mpaka, yani akaendelea mno katika kuwarudi wao. Haiambii kwamba hii ni suul adab, sawa. Ikikubainikia haki na usawa, hata kama aliyekhalifu ni baba yako, tutazungumza lugha za kielimu kwamba huu ni upotevu, hii ni batil, wala haina shida ndani yake. Hivi ndivyo ilikuwa shani ya maulama wanapobainikiwa na alhaq, na hii ndio shani ya watu wa kweli wanapobainikiwa na alhaq, wanasimama katika mawqifu ya sawasawa. Kwa Abul Hasan hakusita kuwaradi Mu'tazila, katika watu waliosimama kuwajibu Mu'tazila kwa nguvu kubwa sana, mmoja wapo ni Abul Hasan, na ndio maana akawa ametangaa. Vipi? Kwa sababu alitoka kwenye i'tizali akaingia katika madhhabi ya pili ambayo tutayataja, akasimama kwenye msimamo madhubuti, akawa anawaradi wale kwa sababu anawajua, na wakawa wanajificha Mu'tazila kwa sababu Abul Hasan anawajua vizuri na anabainisha aibu zao. Abul Hasan al-Ash'ari akwambia, sasa wewe awalam rabbika fina walida, wewe tumekulea wenyewe, wewe tumekusomesha. Hawakumwambia hivyo kwa sababu wajua tayari na yeye Ana misimamo yake na ni haki aliyoshikamana, hata kama wao wanaona ile ni batil, lakini huyu tayari ni mtu ana ilmu, miaka 40 tayari kashafika. Almarhalatu thaniya, kipindi cha pili, marhalatu baina al-i'tizali al-mahdh wa sunnati al-mahdha, ni kipindi kati ya i'tizali iliyotakata na sunna iliyotakata. Baina baina, kuna baadhi ya mambo ni sunna na baadhi ya mambo ni i'tizali, bado yuko nayo, bado ana tuweza kuita ukoko ule wa i'tizali, kuna haujatoka na moshi moshi wa i'tizali. Salaka fiha tariqa Abi Muhammad Abdullah bin Sa'id bin Kullab, akawa amefuata katika kipindi hicho njia ya Abu Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab. Alifuata njia ya Abu Muhammad Abdullah ibn Kullab ambaye alikuwa ni rasul mutakallimin bil Basra fi zamani, rasul mutakallimin bil Basra fi zamani, alikuwa ndio kiongozi wa watu wanaitwa almutakallimin, ahlul kalam huko Basra katika wakati wao. Abu Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab Al-Qattani Al-Basri, ambaye ana vitabu vingi. Katika vitabu hivyo vingi anawarudi Mu'tazila, na katika wanafunzi wake wakubwa kabisa ni Daud al-Dhahiri katika madhhabi ya Dhahiria, na Al-Harith al-Muhasibi na wengineo katika wanafunzi wakubwa wa Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab. Wenyewe wanamuita Kullab kwa sababu wanasema alikuwa ni bahrul khidam wa yajurru al-khasm ila nafsihi bibayanihi wa balaghatihi wa ashabihi, na ndio maana wafuasi wake al-Kullabiyya. Sasa al-Imam Abu al-Hasan akawa amefuata madhhabu ya mtu huyu. Baina ahli sunna kuna masaili yanafikiana ahli sunna na masaili mengine yanafikiana na Mu'tazila, baina baina, sawa. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi safha 71 و400 من المجلد السادس عشر من مجموع الفتاوى لابن قاسم. Amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika ukurasa sahifa ya 471 kwenye mujalladi wa 16 katika Majmuu al-Fatawa ya Ibn Qasim. Wal Ash'ari wa amthaluhu, anasema maneno na Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari na mfano wake, barzakhun baina as-salaf wal jahmiyya, ni kizuizi kilichopo baina as-salaf na jahmiyya, madhehebu yao katikati, baina salaf na jahmiyya, wamekuchanganya huku wana usalaf na huku wana ujahmi. Akhadhu min haula'i kalaman sahiha, wamechukua kutoka kwa hawa yani as-salaf maneno yaliyo sahihi, wa min haula'i usulan aqliyya, na wamechukua kutoka kwa hawa jahmiyya misingi ya kiakili, dhannuha sahihatan, walioidhania kuwa ni sahihi, wa hiya fasida, na misingi hiyo na hali ya kuwa misingi hiyo ni fasida. Intaha kalamuhu rahimahullah. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha pili. Hawa wanaojiita Ashaira wa leo wameng'ang'ania kwenye kipindi hiki cha Abul Hasan maneno yanayofanana baadhi yake na ahli sunna na mingine ni maneno bado ya Mu'tazila. Na hili limethibitishwa na wengi katika wanaochuoni kuwa Abul Hasan bado alikuwa ana bakaya katika madhhabi ya I'tizali. Kuna vitu vingi katika madhhabi ya I'tizali alikuwa navyo. Sasa hawa waliokuja baadaye hawa almutaakhirun walmuasirun walikuja kushikamana na Abul Hasan al-Ash'ari katika kipindi chake cha pili, tena wakazidisha ziadati batila. Kuna ziada nyingi za batili walizileta katika madhhabi yao, lakini bado hajanasibu na yeye. Almarhalatu thalitha, kipindi cha tatu, marhalatu itinaqi madhhabi ahli sunnati wal hadith, ni kipindi cha kuyakumbatia madhhabi ya ahli sunna na madhhabi ya watu wa hadithi.
Muqtadiyan bil Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, hali yakuni mwenye kumfuata Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal الشيباني رحمه الله تعالى، كما قرره في كتابه، كما alivyolithibitisha hilo kwenye kitabu chake. Ameandika vitabu vitatu ndivyo vitabu vyake vya marhala ya mwisho kabisa, na cha mwisho ni kitabu hiki ambacho Sheikh amekitaja, Al-Ibana an Usuli Diyana, kitabu maarufu, tulabu wengi katika tulabu ilmi wako nacho kitabu Al-Ibana an Usuli Diyana. Pia kitabu chake Maqalatu Islamiyin, Al-Maqalatu Al-Islamiyin fi Ikhtilaf Al-Musallin, katika vitabu maarufu alivyoandika mwishoni mwa umri wake, na wanawazuoni wanakithibitisha kuwa ni kitabu cha mwisho, akiwemo Murtadha Az-Zabidi katika kitabu chake Ithafu Sadati Al-Muttaqin, ambayo ni sharhi ya Ihya Ulumuddin ya Al-Ghazali. Murtadha Az-Zabidi katika Ithafu Sadati Al-Muttaqin anathibitisha kwamba kitabu hicho Al-Ibana cha Abul Hasan Al-Ash'ari ndio kitabu chake cha mwisho kukiandika. Maneno haya yamethibitishwa na Ibn Kathir, lakini pia imethibitishwa na Muash'ari mwenzao mkubwa kabisa katika wanawazuoni wakubwa, naye ni al-Imam Ibn Asakir Abu al-Qasim Ali ibn al-Hasan Hibatullah ibn Hibatillah ibn Asakir ad-Dimashqi, aliyefariki mwaka 576 katika karne ya 6, mwaka 576. Ibn Asakir imamu maarufu, ameandika kitabu cha Tabyinu Kadhibi al-Muftari fima nusiba ila al-Imam Abi al-Hasan al-Ash'ari, akakinakili kitabu chote kinachoitwa Al-Ibana cha Abu al-Hasan al-Ash'ari, na akasema wazi kwamba hiki ndio kitabu chake cha mwisho Abu al-Hasan kukitunga. Kwa hiyo wanawazuoni wa Kiislamu wanathibitisha, pengine labda mtu anaweza kutia wasiwasi, pengine kimetungwa kitabu kikanasibishwa na yeye. La, wanafunzi wake, wanafunzi wa wanafunzi wake na wafuasi wakubwa wa zama hizo wanathibitisha kwamba kitabu ni chake, na pia wakakinakili kitabu hicho ndani ya vitabu vyao. Miongoni mwa waliokinakili na kukinukuu kitabu hicho ni huyu al-Imamu Ibn Asakir Hibatullah Abul Qasim Ali ibn al-Hasan ibn Hibatillah Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu. Amekinukuu kitabu chote hiki na yale yote aliyoandika Abul Hasan akayataja kwenye kitabu hiki, na akathibitisha kwamba hiki ndio kitabu chake cha mwisho. Sasa kitabu hiki kina nini ndani yake? Mbona tunang'ang'ania na kusema kwamba ni kitabu cha mwisho? Kitabu hiki kwa sababu ndicho kinacho mathili madhhabi yake. Huwezi kusema Abul Hasan maadamu alipita kwenye madhhabi ya Mu'tazila basi ni Mu'tazili, wakad tarajaa anhu an al-i'tizali. Wala huwezi kusema kwa madhhabi yake ni madhhabi ya Ibn Kullab, sawa, kwamba yeye ni mfuasi wa Abu Muhammad Abdullah bin Sa'id bin Kullab al-Qattani. Kwa nini? Kwa sababu alipita katika madhhabi yake na akayaacha. Tutamnasibisha pale mwisho alipoishia. Sasa je, pale alipoishia Abul Hasan mwisho, na kwenye kitabu chake na vitabu vimechapishwa vipo na wanaozuoni wanavithibitisha, pale asemaje? Hapo ndipo ambapo tunapahitajia. Anasema rahimahullah, almarhalatu thalitha, marhala ya tatu, kipindi cha tatu, marhalatu itinaqi madhhabi ahli sunnati wal hadith, ni kipindi cha kuyakumbatia madhhab ya ahli sunna na madhhab ya watu wa hadithi, muqtadiyan bil imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, hali yakuwa ni mwenye kumfuata Imam Ahmad rahimahullah, kwa sababu pia amesema hivi amfuate Imam Ahmad, kuonyesha kwa madhhab ya Imam Ahmad ndio hayo aliyoyataja humo. Kama qararahu fi kitabihi al-Ibana, kama alivyothibitisha hayo katika kitabu chake al-Ibana an usuli diyana, kubainisha misingi ya dini. Wa huwa min akhir kutubihi, nacho ni katika vya mwisho katika vitabu vyake, au akhiruha, au ndio kitabu cha mwisho chao, ndio kitabu chake cha mwisho, akhiru ndio cha mwisho chao.
Katika vitabu vyake hiki ndo cha mwisho, hicho ndo cha mwisho. Qala fi muqaddimatihi, amesema katika utangulizi wake, jaana yani nabii sallallahu alaihi wasallam bikitabin aziz, ametuletea sisi mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu kitukufu. La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, hakiingiliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Hakuna mahali panaweza kuingia batili katika kitabu hicho. Tanzilu min hakimin hamid, ni uteremsho utokao kwa mwenye hikma Allah, mwingi wa kuhimidiwa. Jamaa fihi ilma alawwalin, amekusanya ndani yake elimu ya waliotangulia wa mwanzo. Wa akmala bihi alfaraidh wad-din, na akakamilisha kwa kitabu hicho faradhi, yani mambo ya lazima na dini amekamilisha. Fahuwa siratullahi almustaqim, kitabu hicho ni njia ya Allah iliyonyooka. Wa habluhu almatin, na ni kamba yake iliyo madhubuti. Man tamassaka bihi naja, yoyote atakayeshikamana nacho ataokoka, atakayeshikamana na Qur'an ataokoka. Wa man khalafahu dhall wa ghawa, na atakayekikhalifu kitabu hicho atapotea na ataangamia. Wa fil jahli taradda, na atakitimia katika ujinga, atadidimia yani. Wa hatha Allahu fi kitabihi, na Allah amehimiza katika kitabu chake, ala tamassuki bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, juu ya kushikamana na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Faqala azza wa jalla, akasema Allah hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, na kile alichokupeni mtume sallallahu alaihi wasallam kamateni nacho, kishikeni, kichukueni. Wama nahakum anhu, na kile alichokukatazeni au na kile alichokunyimeni, fantahu, komeni kukitaka. Kile alichowapeni kichukueni, na kile alichowakataza komeni. Lakini aya hii inazungumzia masala ya fai. Kwa na kile ambacho amewanyima komeni kukitaka. Ila anqal, mpaka akafikia kusema Abul Hasan, fa amarahum bi ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, Allah akawaamrisha wao kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama amarahum bi ta'atihi, kama alivyoamrisha wao kumtii yeye. Wadaahum ila tamassuki bi sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na akawalingania wao kwenye kushikamana na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama amarahum bil amali bi kitabihi, kama alivyoamrisha wao kukifanyia kazi kitabu chake. Fanabadha kathirun mimman ghalabat shiqwatuhu, wakakitupa wengi katika wale ambao uovu wao umewazidia. Ghalabat shiqwatuhum, umewazidia wao uovu wao, wengi wakakitupa. Wastahwadha alaihim ash-shaytan, na akawa amewaghilibu wao shaytan. Sunana nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam waraa dhuhurihim, wakazitupa sunna za mtume wa Allah nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo sunana ni maf'uli wa nabadha, fanabadha kathirun sunana nabiyillahi waraa dhuhurihim, takdiri yake iko hivyo. Fanabadha kathirun mimman ghalabat shiqwatuhum, wakazitupa wengi katika wale ambao umewazidia wao uovu wao. Wastahwadha alaihim ash-shaytan, na amewaghilibu wao shaytan. Wakatupa nini? Sunna nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wapi? Waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao. Waadalu ila aslafin lahum qalladuhum bidinihim, na wakakengeuka kuwafuata watangulizi wao, wakawafuata katika dini yao. Qalladuhum bidinihim, wakawafuata wao katika dini yao bila ya dalili. Wadanu bidiyanatihim, na wakafuata dini yao. Wa abtalu sunana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wakazibatilisha sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Warafadhuha, na wakazikataa. Waankaruha, na wakazipinga. Wajahaduha, na wakazikanusha. Iftiraan minhum ala Allah, kwa kuzusha tu kumzulia Allah. Qad dhallu wama kanu muhtadin, wamepotea, hakika wamepotea na hawakuwa ni wenye kuongoka. Abul Hasan anasema maneno hayo kwenye kitabu Al-Ibana, kwenye kitabu chake Al-Ibana. Thumma dhakara rahimahullah usulan min usuli al-mubtadi'a, Kisha akataja rahimahullah misingi katika misingi ya watu wa bid'a, wa ashara ila butlaniha, na akaishiria akatoa ishara ya ubatilifu wake. Thumma qala, kisha akasema, fa in qala qailun, akisema mwenye kusema, akiuliza muulizaji, au akisema mwenye kusema, qad ankartum qawla almu'tazilati waljahmiyati walharuriyati warrafidati walmurji'ah. Akisema mwenye kusema, nyinyi mmeipinga kauli ya Mu'tazila, wewe Abul Hasan na wenzako mnaipinga kauli ya Mu'tazila, mmeshaipinga, na kauli ya Jahmiya na kauli ya Al-Haruriyya Khawarij, mmepinga kauli za Khawarij ya Haruriyya wanaonasibishwa na huko Harura, na Ar-Rafidha na kauli za Mashia, walmurji'a na kauli za Murji'a, zote mmezipinga. Fa'arifuna qawlakum alladhi bihi taqulun, basi tufahamisheni, tujulisheni kauli yenu ambayo nyinyi mnaisema, wa diyanatakum allati biha tadinun, na dini yenu ambayo nyinyi mnaifuata. Wewe unafuata utaratibu gani? Twambie. Qila la, ataambiwa mtu huyo, qauluna alladhi naqulu bih, kauli yetu ambayo sisi tunaisema, wa diyanatuna allati nadinu biha, na dini yetu ambayo sisi tunaifuata, atamassuku bikitabi rabbina azza wa jalla, ni kushikamana na kitabu cha Mola wetu hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, wa bi sunnati nabiyina sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, wama ruwiya ani sahabati wattabi'ina wa a'immati alhadith, na yale ambayo yamepokewa kutoka kwa masahaba na tabi'in na maimamu wa hadithi. Wa nahnu bidhalika mu'tasimun, nahnu bidhalika mu'tasimun, sisi ni wenye kushikamana na hayo. Wa bima kana yaqulu bihi Abu Abdillah, na yale ambayo alikuwa anayasema Abu Abdillah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal nadhara Allah wajha, yale aliyokuwa akiyasema Abu Abdillah Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani, Allah autie nuru uso wake, wa rafa'a darajatahu, na ainyanyue daraja yake, wa ajzala mathubatahu, na ayafanye mingi, azifanye nyingi thawabu zake. Sisi qailuna ni wenye kuyasema hayo, yale aliyosema Ahmad ndiyo tunayosema sisi. Waliman khalafa qawlahu mujanibun, na kwa yule anayekhalifu kauli ya Imam Ahmad sisi ni wenye kumwepuka, sisi ni wenye kumwepuka. Waliman khalafa qawlahu, na kwa yule anayekhalifu kauli yake, mujanibun, ni wenye kumwepuka. Kwa nini? Li'annahu al-imamu al-fadhil, kwa sababu ya Imam Ahmad ni imamu aliyembora, waraisu al-kamil, na kiongozi aliyekamili. Thumma athna alayhi bima adhhara Allahu ala yadihi min al-haqq, kisha akayasifia yale ambayo Allah ameyadhihirisha juu ya mkono wake Imam Ahmad katika haki, kwamba akafanya kazi kubwa ya haki. Wa dhakara thubuta sifat, na akataja kuthibiti kwa sifa, wa masail al-qadar, na masala ya qadar, wa shafaa, na shafaa, wa baadhi as-sam'iyat, na baadhi ya dalili zenye kusikiwa. Wa qarrara dhalika bil adillati an-naqliyati wal aqliyya, na akayathibitisha hayo kwa dalili za kiakili na dalili za kimaandiko. Akafanya kazi kubwa al-Imam Abu al-Hasan, akanukuu maneno ya Imamu al-Imamu katika kitabu chake ni Itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, na akasema kwamba hii ndio itikadi ya Imam Ahmad. Hapa shekhe hakutaja, lakini mimi nitakahitaji mfano wa aliyosema bima kana alayhi Ahmad bin Hanbal nadhara wa rafa darajatahu wa jazala mathubatahu qailun. Akaendelea akasema wa jumlatu qawlina, nitanukuu hapo, na jumla ya maneno yetu, an nuqirra billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ni kumkiri Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake, wama jaa min indillah, na yale yaliyokuja kutoka mbele za Allah, wama rawahu thiqatu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yale waliopokea watu madhubuti, wapokezi madhubuti kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Akaja mpaka akasema wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna aljannata wan nara haqq wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Kisha akasema wa anna Allah istawa ala arshihi, na kuwa Allah iko juu ya arshi yake, kama qal ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Wa anna lahu wajhan, na kwamba Allah anao uso, kama qal wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram Wa anna lahu yadan, na kwamba ana yeye mkono, kama qala bal yadahu mabsutatan wa qala lima khalaqtu biyadayya. Wa anna lahu aynan bila kayf kama qala tajri bi'ayunina. Wa anna man zama anna isma Allahi ghayruhu kana dhalan, akaeleza mambo hayo. Wa anna lillahi ilman kama qala anzalahu biilmihi, akazitaja nususi nyingi, kisha akawageukia wenye kukhalifu madhhabi haya akawasema kwa vibaya. Ndio pale tukasema kwamba tunataka kujua huyu Abul Hasan Al-Ash'ari kwenye hiki kitabu chake cha mwisho ameandika nini, kuna jambo gani ndani yake. Rejea Al-Ibana utaona maelezo yake kwamba yeye ndio msimamo wake huu na ndio msimamo wa al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, bali anathibitisha kwamba ndio msimamo wa masahaba na tabi'in na a'immatul hadith, as-sahaba wat-tabi'in wa a'immatul hadith, kwamba haya ndio madhehebu yao. Na sisi, yeye anasema wa nahnu bidhalika mu'tasimun, na sisi ni wenye kushikamana na hayo. Kwa hiyo atakapokuja mtu anajinasibisha na Ash'ariyya alafu akawa ayapinga haya, hayuko katika haya, huyu anajinasibu na Abdullah ibn Sa'id bin Kullab. Hawa ni Kullabiyya, sio Ash'ari. Ash'ari bari'un minhu wa hum buraa'u minhu. Walmutaakhirun alladhina yantasibuna ilayhi akhadhu bilmarhalati athaniya, na wale waliokuja nyuma ambao wanajinasibu kwake wameshikamana na kipindi cha pili, min marahil aqidatihi, katika vipindi vya itikadi yake. Waltazamu tariqa at-ta'wil fi ammati sifat, na wakalazimiana na njia ya ta'wil katika sifa zote. Walam yuthbitu illa sifati as-sab'a al-madhkura, na wakuthibitisha isipokuwa sifa saba tu zilizotajwa fi hadha albayt, katika ubeti huu, hayyun alimun qadirun wal kalamu lahu, ambaye yuko hai, mjuzi, mwenye kuweza, na maneno ni yake. Iradatun, hayyun alimun qadirun wal kalam lahu iradatun, ana yeye kutaka. Wakadha as-sam'u wal basar, na kama hivyo as-sam'u wal basar, ala khilafin bainahum, pamoja na khilafu iliyoko kati yao, wa baina ahli sunnati fi kayfiyat ithbatiha, katika na baina yao na baina ahli sunna katika kaifia kuthibitisha kwake hizo sifa hizo. Wakisema hayu wanathibitisha kinamna yao wao, alimu hivyo hivyo kinamna yao, ni kinyume na wanavyothibitisha ahli sunnati wal jamaa. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Naam. يقول رحمه الله تعالى: والمتأخرون الذين ينتسبون إليه, na wanawachuoni wa Kiashaira wale mutaakhiruna waliokuja nyuma ambao wanajinasibu kwake, akhadhu bil marhalati thaniya, wao wamechukua au wamekamatana na marhala ya pili, kipindi cha pili, min marahil aqidatihi, katika vipindi vya itikadi yake. Waltazamu tariqa at-ta'wili fi ammati sifat, na wakalazimiana na njia ya ta'wili katika sifa zote. Walam yuthbitu illa sifati as-sab'a almadhkurata fi hadha albayt, na wakuthibitisha isipokuwa sifa saba zenye kutajwa katika ubeti huu: hayyun, alimun, qadirun wal kalam, sifa nne hizo. Lahu iradatu, ya tano, ana yeye kutaka. Wakadhaka as-sam'u, na kusikia, walbasar, na kuona. Ala khilafin bainahum wa baina ahli sunnati fi kayfiyati ithbatiha, kwa sababu Abu al-Hasan rahimahullahu ta'ala wanafunzi wake wakubwa ni Ibn Mujahid Muhammad bin Ahmad At-Tai Al-Baghdadi. Katika wanafunzi wakubwa wa Abu al-Hasan Al-Ash'ari Ibn Mujahid ambaye ni Ahmad Muhammad bin Ahmad At-Tai Al-Baghdadi, huyu ni katika wanafunzi wake wakubwa na ni katika waalimu wa al-Imam Al-Baqillani ambaye ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Abu al-Hasan. Huyu bwana Muhammad bin Ahmad al-Tai au Ibn Mujahid amefariki mwaka 370. Maelezo yake kwa urefu yametajwa na al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyaru A'lam an-Nubala kwenye juzuu ya 16 kuanzia ukurasa wa 305 chapa ya Muassasatu Risala. Mwingine katika wanafunzi wake al-Imam Abu al-Hasan ni Bundar, yuko mwanafunzi akiitwa Bundar, Abu al-Hasan Bundar ibn al-Husayn al-Shirazi, Ambaye nilikuwa ni khadimu wake, khadimu Abul Hasan al-Ash'ari ambaye amefariki mwaka 353. Huyu ametajwa katika Siyaru A'lam an-Nubala kwenye juzu hiyo ya 16 kwenye ukurasa wa 108. Mwanafunzi wa pili ni Abul Hasan al-Bahili. Huyu ni katika wanafunzi wake maarufu kabisa, bali katika kibaru talamidha Abul Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo Ashaira wengine wale wakubwa wakubwa pia wamesoma kwake huyu, kama Abu Ishaq al-Isfaraini. Abu Ishaq tunamzungumzia hapa al-Isfaraini, Abu Ishaq, na Ibn Furak na Al-Baqillani pia, Abu Bakr al-Baqillani. Hawa ni katika wanafunzi wa wanafunzi wa Abul Hasan, tena wakubwa kabisa. Hawa wamesoma kwa Abul Hasan al-Bahili. Ameelezewa pia vile vile katika kitabu Siyaru A'lam an-Nubala cha al-Imam adh-Dhahabi kwenye juzuu ya 16 ukurasa wa 304 ametajwa al-Imam Abul Hasan al-Bahili. Abul Hasan al-Bahili. Mwanafunzi mwingine ni Abul Hasan al-Tabari, sio Ibn Jarir. Huyo Ibn Jarir ni salafi aqidatan wa madhhaba, mwenye tafsiri Jami'ul Bayan, tafsiri at-Tabari, mwenye kitabu Tarikh al-Umam wal-Muluk. Huyu ni as-salafi mashraban wa mu'taqadan. Lakini huyu tunamzungumzia hapa ambaye ni Abul Hasan at-Tabari. Huyu ni mwanafunzi wa al-Imam Abul Hasan, jina lake anaitwa Ali bin Muhammad ibn Mahdi, Ali bin Muhammad ibn Mahdi Abul Hasan at-Tabari, katika wanafunzi wakubwa wa Abul Hasan. Amefariki mwaka 380 Hijiria. Kadhalika katika wanafunzi wa Abul Hasan, hawa ni wanafunzi wake, jopo la wanafunzi wake wakubwa ambao wamechukua ilmu yake. Hawa madhhabi yao hawa ni tofauti na waliokuja baada yao, na wanawazuoni wanataja akwali zao katika baadhi ya mambo. Kisha kuna wanafunzi wa wanafunzi, talamidhatu talamidh, ambaye mmoja katika hao wakubwa kabisa ni Abu Bakr al-Baqillani, aitwa Muhammad bin al-Hasan Abu Bakr al-Baqillani, Muhammad bin Tayyib bin Jaafar, Muhammad ibn Tayyib ibn Jaafar Abu Bakr al-Baqillani, usuliyun mutakallim min kibar al-asha'ira. Ana vitabu vingi ameandika. Amefariki mwanzoni mwa karne ya 5 mwaka 403. Kiislamu tunavyohesabu hata hivi kidunia kilimwengu, ikianza 101 ina maana imeanza karne ya pili. Tuseme kwamba karne ya kwanza mwaka 100 na karne ya pili ndio imeanza. Sawa, 99 karne ile ya kwanza. Ikiingia 100 mwisho wa karne ya kwanza, ikiingia 101 ni karne ya pili imeanza. Kwa hiyo akifariki mwaka 403 ni karne mwanzoni mwa karne ya 5. Kwa ndio amefariki al-Imam Muhammad ibn Tayyib ibn Jaafar Abu Bakr al-Baqillani al-Basri. Na mwingine katika wanafunzi wa wanafunzi wa Abul Hasan al-Ash'ari ni Ibn Furak, ambaye jina lake ni Muhammad bin al-Hasan ibn Furak, na huyu naye katika wanafunzi wakubwa wa Abul Hasan al-Bahili, mwanafunzi wa wanafunzi wa Abul Hasan. Na mwingine katika hao waliokuja baadaye sasa, kuanzia karne ya 5 sasa, mambo yakaja katika sura tofauti katika zama za kina Abul Maali Al-Juwaini na Al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad At-Tusi Al-Ghazali, sawa. Kadhalika Ibn al-Arabi mwenye tafsiri Ahkamu al-Quran, kadhalika na vitabu katika shuruhati za hadithi. Alikuwa ni filosofu, alikuwa ni mutakallim, ana kitabu Kanuni at-Ta'wil. Abu Bakar al-Arabi ibn al-Arabi al-Maliki, faqih mufassir mutakallim. Huyo amefariki mwaka 543, karne ya 6 hiyo. Na Shahrastani Muhammad bin Abdul Karim Abu al-Fath al-Shahrastani, huyu amefariki mwaka 548, yani katikati ya karne ya 6. Ar-Razi Muhammad bin Umar At-Taymi Al-Bakri, maarufu Fakhruddin au maarufu pia vile vile Ibn al-Khatib Ar-Razi.
Alikuwa na balaa kubwa katika mambo ya ilmu al-kalam, falsafa mkubwa kabisa. Ameandika vitabu, ametetea mambo hayo ya ilmu al-kalam kwa kiasi kikubwa, na mambo ya ilahiyat kama alivyosema yamezungumza kwa upana kabisa, na aliandika kitabu chaitwa Asasu Taqdis. Allah alileta khairi, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akakijibu kitabu kile, na lau isingejibiwa ingekuwa ni balaa kubwa katika umma. Ameleta shubuhati nyingi nyingi mule, kitabu kidogo Risala Asasu Taqdis, lakini imejaa shubuhati za ajabu kabisa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akakidonoa kitabu kile herufi kwa herufi, akaandika Bayanu Talbis al-Jahmiyya kwenye mujallad, kwenye juzu 4. Kwa hiyo ni khairi kubwa, lakini uzuri ni kwamba watu wengi hawakijui hicho kitabu Asasu Taqdis ni khair, na wakawa pia hawajui jawabu yake Bayanu Talbis al-Jahmiyya. Afana Allah mimma ibtalahu. Sasa si kwa sababu ya ule ujinga au kwa sababu ya wara, kwamba watu hujichunga sana na shubuhati, lakini watu wangechungulia huko ingekuwa ni balaa kubwa. Ala kulli hal, kwa hiyo makundi haya mfano kama wengine kina Al-Amidi, huyu Ar-Razi Muhammad bin Umar At-Taimi Ar-Razi, huyu ana athari kubwa katika kuingiza falsafa katika madhhabi ya Ash'ari. Ana kitabu al-Ishara na vinginevyo. Huyu amefariki mwanzoni mwa karne ya 7, mwaka 606 ndio amefariki. Na mwingine ni Al-Amidi Ali bin Abi Ali Al-Amidi, mwanachuoni mkubwa wa elimu ya usuli katika mutaakhir al-Ash'ari, ana Abkaru al-Afkar wa Ghayatu al-Maram na al-Ihkam fi usul al-Ahkam na vinginevyo. Amefariki katikati ya karne ya 7 mwaka 631 Hijiria. Maelezo yake yameelezwa na Dhahabi kwenye juzu 22. Wote maelezo takriban na Imam Dhahabi rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo mutaakhiruna tunawakusudia ni hawa nilianza kuwataja, wakina Abu al-Maali al-Juwayni, kisha Abu Hamid al-Ghazali, Abu Bakr ibn al-Arabi, kadhalika Ash-Shahrastani Abdul Karim, kadhalika Muhammad bin Umar at-Taymi ar-Razi, kadhalika al-Usuli al-Amidi. Kipindi hiki ndio ile Ashaira, ule Uashaira ulipata sura nyingine tofauti ndio huu Ashaira wa leo. Lakini hao waliotangulia, ile tabaka ya wanafunzi wa Abul Hasan, bado walikuwa na bakaya katika itikadi ya salaf. Kwa mfano katika sifa ya ulu na istiwa'u Allah ala al-arsh, wao wanathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, na wanaandika kwenye vitabu vyao. Kina al-Baqillani wameandika na vitabu wameandika al-Baqillani, na wanalithibitisha, lakini walikuja baadaye wakalipinga hili moja kwa moja. Ukisema hivyo utathibitisha chiha atakuwa yuko juu. Sasa uko juu yukoje? Atakuwa kakaa. Wewe bwana nani utafute mambo hayo kwamba kakaa kasimama? Wewe sema ni mustawin ala arshi, yuko juu ya arshi yake. Kaifia mwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. ولما ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية ما قيل في شأن الأشعرية، wakati alipotaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yale yaliyosemwa kuhusu jambo la Ash'ariyya, safha 59 و 300 katika ukurasa wa 359 min al-mujallad as-sadis, katika juzuu au mujallad wa 6 min majmu' al-fatawa, katika kitabu Majmu' al-Fatawa li Ibn Qasim cha Sheikh Abdurrahman ibn Qasim, anasema muraduhum al-ash'ariyya alladhina yanfuna as-sifat al-khabariyya, na muradi wao makusudio yao wale ash'ariyya ambao wanazikanusha sifa za kikhabar, yani zile ambazo zimekuja kwa njia ya maelezo ya khabar. Wa amma man qala minhum bikitabi al-ibana, ama yule aliyesema miongoni mwao kuhusu kitabu al-Ibana alladhi sannafahu al-Ash'ari fi akhir umri, ambacho alikiandika al-Imam al-Ash'ari, alikitunga al-Imam al-Ash'ari mwishoni mwa umri wake. Walam yudhhir maqalatan tunaqidhu dhalik, na kudhihirisha maneno yoyote yenye kupingana hilo, fahadha yu'addu min ahli sunna, huyu anahesabika kuwa ni katika ahli sunna. Yule ambaye amesema katika wao kuhusu kitabu al-Ibana kwamba hiki kitabu ni cha Abul Hasan al-Ash'ari alichokiandika mwisho wake, na akawa amekikubali na wala hakudhihirisha maneno yenye kupingana na kitabu hicho, huyo atakuwa ni katika anahesabika katika ahli sunna. Na wapo katika hao, yeye ni Ash'ari, lakini huwa Ash'ari anajinasibu na Abul Hasan tu katika marhala yake ya tatu, lakini ni katika ahli sunna.
Waqala qabla dhalika, na amesema kabla ya hapo, fi safha al-ashira ba'da 300, wa amma al-ash'ariyya fa'aksu haula, ama ash'ariyya ni kinyume na hawa. Wa qawluhum yastalzimu at-ta'tila, na kauli yao hulazimu kukanusha sifa. Wa annahu la dakhila al-alam wala kharijahu, na kwamba yeye hayuko ndani ya ulimwengu wala nje yake. Wa kalamuhu ma'na wahid, na maneno yake Allah ni maana moja tu. Hapa pana maelezo marefu juu ya kalamu Allah kwa Ash'ari. Wa maana ayati al-kursi wa ayati ad-dayn wat-taurat wal-injili wahid, na maana ya ayatu al-kursi Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, maana yake. Wa ayatu ad-dayn idha tadayantum bidayn, aya ile ha, wat-taurat, na maneno yaliyo kwenye Taurat, wal-injili, na Injili, wahid, maana yake ni moja. Hao wanadai hivyo. Wa hadha ma'lumu al-fasadi bidharura, hata kama hawasemi kwa dhahir, lakini muktadha maneno yao ndio hivyo, kwa sababu kalamu Allah indahum wahid, maana wahid. وقال تلميذه ابن القيم في النونية، na amesema mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim katika Nuniya safha الثانية عشرة بعد 300 في من شرح الهراس طبع الإمام، katika sharhi ya al-Imam al-Harras kwenye chapa ya al-Imam. Wa'lam bi anna tariqahum, fahamu kwamba njia yao hao Ashaira aksu tariqi almustaqim, ni kinyume na njia iliyonyooka. Liman lahu ainan, kwa yule ambaye ana macho. Ila anqal fa'ajab li'umyan albasair, basi washangae wastaajabu walio vipofu wa macho. Absaru kauna almuqallid sahib alburhan, wameona kuwa muqallid ndiye mwenye hoja. Waraau bitaqlidi aula min siwahu, na wakaona kufuata bila ya dalili ni bora zaidi kuliko isiyokuwa huko taklidi. Bighairi ma basarin wala burhani, pasi na macho wala hoja. Waamu anil wahyaini, na wakajitia upofu kuacha kitabu na sunna. Idh lam yafahamu maanahuma, kwa sababu hawakufahamu maana zake. Ajaban lidhil hirmani, basi ni ajabu kwa yule mwenye kunyimwa. Lidhil hirmani, kwa mwenye kunyimwa, yani mwenye kuzuiliwa khairi. وقال الشيخ محمد أمين الشنقيطي في تفسيره أضواء البيان. Maneno marefu hapa, tutakuja kuanzia hapo insha Allah kwenye darasa nyingine. الكلام ما ينتهي hapa patosha. Waqala الشيخ. Kwa hiyo watu watakiwa wafahamu tarikhi za firaq kama hivi tulivyoeleza madhahib. Mtu atajua kwamba kuna madhhabi fulani chimbuko lake ni hili, ha? Na hawa asili yao ni hawa, na asili yake ilikuwa hivi na kadha kadha, maimamu wake ni hawa. Kwa hiyo hawa wenye kujinasibu na Abul Hasan al-Ash'ari hawamfuati Abul Hasan al-Ash'ari kihakika. Na lao ingelikuwa ni maneno tu ya kunakiliwa, nani kasema nikasema, wangekuwa na hoja wa kuambia kwamba nyinyi bwana mwazua, mwawasemea watu ambao hajayasema. Lakini Abul Hasan kaandika kitabu mwenyewe, na si kitabu kimoja, kimepokewa na wanawazuoni wanaomuafiki na wasiomuafiki. Hata wale wenye kujinasibu na madhehebu haya pia wamekipokea kitabu hicho wakakikubali. Unaweza kusema siku hizi bwana vitabu vinachapishwa, kuna maneno yaingizwa, sio kuna Marekani, si maneno yaweza kusemwa, kwa sababu duru nashri, sehemu za uchapishaji nyingi haziko Saudia. Vitabu vingi huchapishwa Lebanon, vinachapishwa Cairo, Misri. Ndio hivyo, wanaojua vitabu wanajua hilo. Lebanon, Beirut, kadhalika Misri, Cairo. Duru kutub nyingi ziko huko. Zamani ilikuwa vitabu vikichapishwa huko India. Sasa zimekuja katika bilad, katika miji ya Waarabu, Lebanon, Misri. Sawa, hata wenye pesa zao wanawekeza Misri kwenye maktabati kubwa kubwa siku huko. Sawa. Nani wa kulaumiwa sasa? Kwa hiyo Abul Hasan, nataka kurudi tena, Abul Hasan al-Ash'ari ameandika vitabu na ameacha turathi huko nyuma. Vitabu vyake vyasemaje? Ash'ari huwezi kumsikia shekhe yoyote ukiash'ari akaa msikitini asomesha kitabu cha Abul Hasan al-Ash'ari hata siku moja. Tahaddahum, wewe mwambie Ash'ari yoyote amuulize, Wewe wazungumza kwamba kuna hiki na hiki na tawili wafanya sawa, na madhahabu hao waita madhhabu ya Ash'ari. Je, huyu Abul Hasan aliandika vitabu hakuandika? Ni swali la kwanza hilo la msingi kabisa. Wanawazuoni wanasemaje? As-Safadi katika Al-Wafi bil Wafayat, Ibn Khallikan, Al-Dhahabi, Ibn Kathir, Ibn Asakir, nakutajia wanawachuoni ambao ni muarrikhun, wameandika tarikh. Al-Dhahabi ameandika Siyaru A'lam an-Nubala na ameandika Tarikhu al-Islam. Hao wamekuja mutaakhirun, kwa mambo ya nyuma yote wameyapata. Sawa. As-Safadi ameandika Al-Wafi, Ibn Khallikan ameandika Wafayatul A'yan. Sawa. Ibn Kathir ameandika Al-Bidaya wa Nihaya. Wanawachuoni wa tarikh wanaeleza nini kuhusu hawa wanawazuoni? Ibn Asakir ameandika Tarikhu Dimashq, kitabu kikubwa kina juzuu zaidi ya 80 na mpaka 100 mijalladi yake. Wameandika tarikh. Sasa hawa wanasemaje kuhusu hawa wanawazuoni? Abul Hasan ameandika vitabu, hakuandika? Hilo ndio swali la kwanza. Kama ni mtu wa ilmu hawezi kukataa, atathibitisha kwamba Abul Hasan ameandika vitabu. Tayib, kipi cha kwanza? Na maana ameandika vitabu vingi. Ibn Asakir amevieleza vitabu vyake vyote alivyoviandika, au vingi katika hivyo, kaandika katika hili, katika hili. Tayib, vile vitabu vyake ambavyo sasa hii ndio itikadi yake sasa aliyokufa nayo, vitabu vyake vya mwisho ni vipi? Wanawazuoni wanasemaje? Katika wanawachuoni waliokuwa katika madhhabi ya Ash'ari bali wana tasawuf ndani yake ni Murtadha Az-Zabidi mwenye kitabu Ithafu as-Sadati al-Muttaqin, ambayo ni sharhi ya Ihya Ulumuddin ya Al-Ghazali. Amethibitisha kwamba kitabu cha mwisho cha Abu al-Hasan al-Ash'ari ni kitabu Al-Ibana an usuli ad-diyana. Hivyo hivyo Al-Dhahabi amethibitisha hilo, hivyo hivyo Ibn Asakir amethibitisha hilo katika Tabyinu Kadhibi al-Muftari ila ma nusiba ila al-imami au mimma nusiba ila al-imami Abu al-Hasan al-Ash'ari. Anamtetea Abu al-Hasan al-Ash'ari katika mambo ambayo yanasibishwa nayo na watu wanamtia katika bid'a. Sasa anamtetea kwamba itikadi yake ni hii, akaitaja pale. Na huyu naye ni katika Ash'ariyya Ibn Asakir. Kama tutakubaliana kwamba ameandika kitabu na Al-Ibana katika vitabu vyake, kabla ya kuingia katika mambo mengine haya, tukisome kitabu Al-Ibana sasa. Huyo anajinasibu na Uash'ari na akawa bishana mathalan, hatusome safha baada ya safha kutoka kwenye kitabu Al-Ibana an usuli diyana cha Abu al-Hasan al-Ash'ari. Je, anaafikiana na misingi unayokwenda nayo wewe? Kabla ya kuwatukana watu kwamba hawa hashawia, hawa mushabbiha, hawa mujassima, hawa kadha, man anta, wewe ni nani? Sijekawa wajinasibu na mtu ambaye si wako. Na Kiislamu mtu kujinasibu na mtu ambaye si wake kuna matusi makubwa. Wajinasibu na mtu ambaye wewe si katika hao. Wewe sema mimi itikadi yangu ash'ariyu madhhaban au ash'ariyu aqidatan. Kwani Abu al-Hasan asemaje katika itikadi yake? Tusome. Atahaddahum, mwambie mtu yeyote atakwepa, atakwenda mashariki magharibi, hatakubali, hatakubaliana na suala la kitabu Al-Ibana an usuli diyana. Wewe chukua hii kaida. Sisi tunajua Imam Shafi rahimahullah ta'ala kaandika vitabu, kaandika Al-Umm, kaandika Risala na vitabu vingi tu. Sawa? Hivyo hivyo wanafunzi wake. Al-Imam Ahmad. Sasa huyu kwenye kitabu chake anafuata madhhab ya Imam Ahmad. Hivi unadhani kwamba madhhab ya Imam Ahmad ambayo ndio hii alihitaja Abu al-Hasan al-Ash'ari kwenye kitabu chake, je, madhhabi hii ya Imam Ahmad ni tofauti na madhhabi ya Imam Shafi'i mwalimu wake? Na katika wanafunzi wakubwa wa Imam Shafi'i ni Imam Ahmad. Ukija huku Baghdad utamkuta Imam Ahmad, ukienda Misri utamkuta al-Imam al-Muzani na wenzake, na wote wametuachia vitabu. Je, itikadi yao ni ipi? Kabla tujaminyana sisi na kutiana katika dhalala, itikadi yao ni ipi? Kumbe nyinyi mwasoma itikadi at-Taftazani, As-Sanusi, Burhanuddin al-Laqani, ndio mwasoma itikadi hizo, al-Irshad za kina al-Juwaini, sio madhhabi Ash'ari.
Mwajinasibu tu na Ash'ari ambaye si wenu. Ukizungumza maneno haya, wale wenyewe wenye madhehebu yao wakishaona washindwa hivyo, hawana hoja, kwamba Waislamu Palestina wauliwa huko, ni mna kazi kwa mambo itikadi na nini, sasa mambo yatasaidia nini yani? Waislamu wafa huko. Hizo ndio hoja zao wanapotaka kukimbia ule ukweli. Wakiona uwanja uko wazi, wao wasema. Ukiwajibu wakiwa wana hoja, wakimbilia kwamba kuna watu wauliwa. Hawezi kujibu. Atahaddahum, hii ni challenge zitowapa. Wakae wakisomesha kitabu cha Abul Hasan al-Ash'ari, alafu waseme kwamba hiki tunachokisomesha ndio itikadi yetu, tofauti na mawahabi ambao ni mushabbiha na mujassima. Kama vile watu wa Qadiria waambie, bwana, tunataka kitabu cha al-Imam Abdul Qadir al-Jailani, kitabu Al-Ghunya, tusomewe kutoka mwanzo mpaka mwisho, tujue itikadi yake. Ndio itikadi yake anayosema Abul Hasan, ndio hii itikadi ya Imam Ahmad. Tena awatandika kweli kweli maashaira na wengineo. Ghafara Allahu lahu wa rahimahu. Lakini utasoma vitabu si Uwesi nani sijui mjukuu kitukuu si cha nani sijui, yeye mwenyewe yuko wapi? Hakuacha vitabu. Mawahabi wametia maneno mule, kwani hicho ambacho sio kilichoandikwa na mawahabi mmekiandika nini kiko wapi? Hebu kileteni tukisome, kuna itikadi ipi? Lakini sasa hawawezi kulithibitisha hili, ni malalamiko tu, walalamika tu, hawajui hawajulikani wataka kitu gani. Kwa hiyo nataka kutilia mkazo kwamba kuna umuhimu wa sisi kusoma tarikhi za madhahibi na firaq za Kiislamu kama hivi. Tushapata utangulizi huu na maelezo haya sasa vizuri, kwa sababu tutataja mtu fulani kaelezewa kitabu fulani vizuri. Talibul ilmi ni kufuatilia sasa, tawassaa katika maalumati na maarifa, sio kila kitu uambiwe tu hivi. Kila tutasema vitu vingapi, ushapewa ishara kwamba maneno haya kwenye kitabu fulani, nenda kasome. Ndio tofauti yako wewe talibul ilmi na mtu ammi. Lakini kama kusikiliza, watu wote wasikiliza, lakini talibul ilmi anatamayaz kwa kuyathibitisha mambo na kurudi kwenda kujisomea. Utakutana na habari nyingi huko mbali mbali, utazikuta zimetajwa na wanawazuoni kuhusu masala haya. Al-Hafidh al-Imam Dhahabi ametaja mambo mengi yenye faida kuhusu hawa Ashaira hawa na hawa kina Al-Juwaini tuliotaja, ambao wao wanajinasibu nao pia na kuona ni miamba mikubwa. Wamekwenda wamefika mahali wakagota, wakarudi katika, wataka kurudi katika madhhabi ya salaf, wakaona ile madhhabi iliyoshika ni batil, na maneno haya yamenakiliwa na wanawazuoni kwamba hii njia ya kutumia falsafa na ilmu al-kalam katika kumzungumzia Allah ni njia khata. Lakini mtu amekwenda mpaka mwisho wa umri wake. Wote kina Razi hawa, kina Shahrastani, wana maneno ya kutaraja kuyaacha madhehebu haya. Lakini sasa suala likaja, turudi katika madhhabi ya salaf. Madhhabi ya salaf ni yapi? Wengine wakakosea njia katika kuyajua madhhabi sahihi ya salaf, lakini walikiri kile walichokishika kwa miaka mingi kuwa ni makosa. Sasa wewe una falsafa gani na mantiki gani unayojua wewe ya kujifanya kwamba waweza kuyahakiki mambo kimantiki kumshinda Al-Juwaini ambaye yeye alimshinda mambo haya, kumshinda Fakhruddin Razi, Ibn al-Khatib ar-Rai, kwa lipi? Kwa hiyo mantiki ya Isagoji, kwa Sulam, kwa mantiki ipi basi? Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Barakallahu fikum. Naam, tatosheka na haya fi hadhihi al-laila 25. Watu wafuatilie mambo, wasome jamaa. Na hii ndio tofauti baina yetu sisi ahli sunna na wasiokuwa ahli sunna, waila takuwa sisi kama wao. Afana Allah mimma ibtalahu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.